Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani ametoa vitu mbalimbali katika kituo cha kulea wazee wasiojiweza Sukamahela, ikiwa ni salamu za kusherehekea siku ya Eid filtr. Kwaniaba ya Rais Samia Suluhu Hassani ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida Halima Omari Dendego, wakati akikabidhi zawadi hizo kwenye kituo cha Sukamahela kilichopo wilaya ya Manyoni, ametoa mwezi mmoja kwa afisa ardhi pamoja na kamishna wa ardhi kuhakikisha wanapima eneo hilo na kupatiwa hati.
Natoa mwezi mmoja, halmashauri tunaye afisa ardhi, kama atawasiliana na kamishna, eneo hili liwe limepimwa. Ni kazi yetu hii ya kila siku. Kwa hiyo hizo ofisi mbili naziagiza ndani ya mwezi mmoja waje wameniambia wamekamilisha kipimo na ramani ya eneo hili hapa. Sawa?
Aidha akamtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha wanashughulikia swala la uzio wa eneo hilo na kumpa siku 14 kuona umeme unawaka katika kituo hicho.
Lakini kutokuwa na uzio, mkurugenzi kaimu huko hapa. Uzio tumezoea kujenga makuta makubwa. Tuna ekari 100 hapa. Tukisema tunaanza kujenga uzio leo hatuwezi kwenda. Lakini tunaweza tukatengeneza uzio wenye faida katika eneo hili ndani ya muda mfupi. Na muda wenyewe ndio huu, kwa sababu bado April tuna mvua za kutosha. Kwa haraka sana tupande miti kuzunguka eneo hili. Kwanza ni kivuli, tutawaletea faida ya miti ya mazingira, tutapanda na miti ya matunda, wazee wetu watakuwa nakula, lakini uzio wa kijani unapendeza zaidi kuliko uzio wa ukuta. Sawa ndugu zangu? Lakini kukosekana kwa huduma ya maji na umeme, meneja wa RUWASA yuko wapi? Na TANESCO, naomba mkurugenzi wafikishie message. Waweke kambi hapa, nataka kuona umeme unawaka hapa. Kwa hiyo mkurugenzi namwagiza na mheshimiwa DC, siku 14 nakuja kuwasha umeme kwenye nyumba za wazee hawa. Umeme sio anasa. Umeme ni kitendea kazi, si ndio? Kwa hiyo ni hii hela ndogo, akishindwa niambie tumeshindwa ili mimi nije nifanye. Lakini nawapa, na umeme nimeshauona umepita hapa. Na tunajua maelekezo ya serikali ni nini. Kwa hiyo huduma hii lazima wapelekewe. Na uzuri hapa mimi ndio njia yangu ya kwenda Dodoma kila siku kwenye vikao. Kwa hiyo nitakuwa ninapita hata wakati mwingine bila taarifa, ili niweze kujiridhisha yale niliyoagiza mkuu wa kituo. Haya ninayoagiza yote haya, nitakaye kubana wewe, mfuatiliaji ni wewe. Na utakaposhindwa utuambie kabla mimi sijaja hapa. Afisa kilimo, hii si kweli eti tunakosa afisa kilimo hapa. Kijiji hiki hakina afisa kilimo, afisa ugani.
Ugani yule pale jamani,
Sasa yuko wapi? Wanamkosaje wakati yuko yule pale?
kwani aje kutembelea kituo?
Njoo hapa. Kwa hiyo naomba niwaagize wale maafisa wote wa serikali wanaofanya kazi mbalimbali watumie. Kwenye vijiji tuna maafisa kilimo tumewapa na mapikipiki.
Ni kweli.
Tuna maafisa hawa tunaita maafisa ugani, si ndio? Lakini hapa yuko maendeleo ya jamii, yuko hapa. Kuna mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Hatuwezi kusema eti na kituo kiwe na afisa wake. Yuko ndani ya mamlaka yake ya kijiji hiki. Lazima uwajibike. Umuone mkuu wa kituo na ujue anahitaji nini kutoka kwako.
Kabisa.
Tumeelewana? Ulipata pikipiki? Iko wapi? Iko nyumbani?
Hata hapo
Unatembea kwa miguu kuja hapa?
Sio mbali.
Sasa wajibika. Pikipiki ile sio pambo. Ni kupita maeneo yako na hasa haya maeneo ya pamoja. Umenielewa? Hapa eneo lina ekari 100. Tungeweza kutengeneza mpango kazi, tukaanzisha hapa block farm nzuri tu, kwa maana kutafuta kipato, lakini kuwalea wazee wetu. Tunakwama wapi? Chanzo hicho ni wewe. Naomba ufanye kazi isivyo kawaida. Afisa kilimo, please fanya kazi yako. Hawa wazee wametumika sana kutufanya sisi tuwe hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, lazima tuwalee, lazima tuwatunze.
Naye katibu tawala mkoa huo amewaomba viongozi wa kituo hicho kuhakikisha wanafikia malengo ya kituo waliyoyapanga.
Swala la kuwaona na kuwatunza wazee hawa, hili ni jukumu letu na tunapaswa, actually tunatakiwa kuangalia wazee hawa na kuona ya kwamba wanaishi maisha ya furaha na maisha yanayomstahili kila binadamu yoyote, na tuhakikishe kwamba wazee nao wanapata huduma zote za msingi. Twendeni tukakitumie kituo hiki ipasavyo, ili lengo la serikali lililofanya wakaanzisha kituo hiki basi angalau lifikiwe. Kuna mikoa mingi huko haijui kuna kituo hapa. Sisi ambao tuna kituo hapa tunao wajibu wa kukitangaza kituo hiki ili wazee wanaohangaika huko waje watumie kituo hiki.
Na kituo hiki kiwe na Watanzania wengi, kwa sababu Watanzania wengi wanahitaji huduma.
Nikushukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli haya ndiyo malezi ambayo tunaendelea kuyaona. Unachokifanya ni ibada, kwa sababu hata maneno matakatifu yanasema kwamba ibada njema na iliyo safi ni ipi? Ni kama hii ambayo umekuja kuwaona wahitaji na wazee wetu. Kwa kweli hongera sana.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wageni wetu ambaye wanatukumbuka. Kumbe sisi wazee tuna thamani na sisi kama wengine.
Mimi kwa jina naitwa Andrea Yohana, ndio mwenyekiti wa makazi ya wazee wasiojiweza hapa Sukamahela. Kwa zawadi hii kwa kweli tunaishukuru sana kwa mama yetu ambapo nimkumbuka kutuletea zawadi. Na ninashukuru kwamba wazee wote, sio nashukuru mimi mwenyewe peke yangu. Nashukuru kwa wazee wote ambapo tuliopo. Tunasema tu asante sana, mama ametukumbuka na sisi tunamshukuru.
Amina.
Tumeweza kupata zawadi hizi kwa wazee wetu. Kwa kweli Idi yetu inaenda kuwa njema.
Amina.
Asante mama kwa malezi. Kwa kweli tunafurahi, inatugea moyo kwamba tuna mama ambaye anatulea. Naamini huu ni mwanzo mzuri, kesho tena tutakuona na kesho kutwa ni kama ikawe sehemu yako ya kuja hapa, ni nyumbani kwako, karibu na tunakuhitaji, na yote ambayo umetuambia tutayatekeleza, maelekezo yako yote.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mheshimiwa Shabani Juma Ramadhani, Mheshimiwa diwani wa kata ya Solya. Kwa kweli tumefarijika sana kwa ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya na hatimaye ngazi ya kata. Kwa kweli wameonyesha hisani kubwa sana kutoka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassani, ambaye ni zawadi ya kuja kuwaona wazee. Siku ya leo wazee wamefarijika na wamejisikia kwamba wako pamoja na jamii, hawajatengwa, pamoja na ulemavu wao wa ugonjwa wa ukoma. Kwa hayo machache, na ningeshauri jamii kuendelea kuwalea wazee kwa sababu ni tunu ya taifa, na ndio hao hao ambaye sisi tunawategemea na tunaendelea kuwaenzi na kuwatunza. Na wengine ambayo wapo pia mashirika mbalimbali waendelee kuwaona wazee wetu hawa kuwa ni sehemu ya jamii na kuendelea kuwaletea msaada mbalimbali.